Naam, hii ni taarifa ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama cha Alliance for Change and Transparency, yani ACT Wazalendo. Naomba urejee barua ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu namba HA 322 mkwaju 362 mkwaju 20 mkwaju 61 ya tarehe 22 Mei mwaka 2018 na swala tajwa la hapo juu. Katika barua hii ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, msajili wa vyama vya siasa aliwaeleza ACT Wazalendo kuwa wakati ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatafakari adhabu nyingine ya kuchukua dhidi ya chama chenu, na kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 18 katika mabano 3 na 4 katika mabano, nasitisha chama chenu cha ACT Wazalendo kupokea ruzuku ya serikali mpaka pale mtakapowasilisha ripoti za hesabu za fedha za chama chenu zilizokaguliwa na CAG za mwaka wa fedha wa 2013, 2014, 2015, 2016 na mwaka 2016 mpaka 2017. Kwa barua yenu yenye kumbukumbu namba ACT mkwaju HQ mkwaju MSJ mkwaju 023 mkwaju 110 ya tarehe 12 Februari mwaka 2019 iliyoambatana na fomu PP nambari 17, mliwasilisha ripoti ya ukaguzi wa hesabu za mwaka wa fedha 2015 2016 na mwaka wa fedha 2016 2017 tu. Kwa kutowasilisha ripoti ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2013 na 2014, mnakuwa bado hamjakidhi matakwa ya barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, na chama chenu kinakuwa kimekiuka sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Aidha, baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa kesi nambari 23 ya mwaka 2016 iliyokuwa ikihoji uhalali wa uwenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba tarehe 18 Machi 2019, kumezuka vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwamo kuchoma moto bendera za chama cha CUF vinavyofanywa na mashabiki wa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa CUF, ambapo wanadai sasa ni wanachama wa ACT Wazalendo. Kitendo cha kuchoma bendera ya chama cha siasa ni kukiuka kifungu cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa. Vilevile, katika mitandao ya kijamii kuna video inaonyesha watu wakipandisha bendera ya ACT Wazalendo kwa kutumia tamko takatifu la dini ya Kiislamu. Kitendo hiki pia ni kukiuka kifungu cha 9 katika mabano 1 na katika mabano C cha sheria ya vyama vya siasa kinachokataza chama cha siasa kuwa na ubaguzi wa kidini kwa wanachama wake, na kifungu cha 9 katika mabano 2 na A katika mabano kinachokataza katiba, sera au vitendo vya chama cha siasa kuhamasisha au kueneza dini fulani. Tarehe 19 Machi 2019, msajili wa vyama vya siasa alitoa taarifa kwa umma kukemea vitendo hivyo vya kuchoma bendera za CUF na kutumia dini katika shughuli za chama cha ACT Wazalendo. Katika taarifa hiyo, msajili alieleza bayana kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inafanyia kazi masuala hayo. Mpaka ninapoandika barua hii, hatujaona wala kusikia viongozi wa ACT Wazalendo kukemea vitendo hivyo hadharani. Kitendo cha viongozi wa ACT Wazalendo kutokemea vitendo hivyo hadharani kinaonyesha kuwa chama chenu kimeafiki au kutekeleza vitendo hivyo kufanyika. Kutokana na maelezo hayo hapo juu, vitendo hivyo vinaaksi ukiukwaji dhahiri wa sheria ya vyama vya siasa, ambapo pia unapelekea chama chenu kupoteza sifa za usajili wa kudumu. Hivyo msajili wa vyama vya siasa anatumia fursa hii kukufahamisha wewe na wanachama wengine wote wa ACT Wazalendo nia yake ya kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu kwa sababu tajwa hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa anapotaka kufuta usajili wa chama cha siasa anapaswa kutoa taarifa ya maandishi kwa chama husika, kueleza ukiukwaji wa sheria uliofanyika au ukosefu wa sifa za usajili uliopo na nia yake ya kufuta usajili wa chama hicho, ili kukipa chama hicho fursa ya kuelewa kosa lake na kujitetea. Hivyo, kwa taarifa hii ya maandishi, msajili wa vyama vya siasa anakipa chama chenu cha ACT Wazalendo siku 14 tu kuanzia tarehe ya barua hii kuwasilisha maelezo kwa nini usajili wake wa kudumu usifutwe kwa kukosa sifa za usajili Na kukiuka sheria za vyama vya siasa jinsi ilivyoelezwa hapo juu. Wako katika ujenzi wa taifa. Naam, hii ndio taarifa ya msajili wa vyama vya siasa kama ilivyojielekeza juu ya kufuta usajili wa chama cha ACT Wazalendo. Kumbuka siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mvutano wa wanachama wengi wa chama cha CUF kuhamia katika chama cha ACT Wazalendo wakiunga juhudi za Mheshimiwa Maalim Seif Sharifu Hamadi. Mimi ni Joseph Gandye, basi nitaendelea kukujuza kitakachokuwa kikiendelea hapa hapa Watetezi TV.